ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا وفيك اختصمنا وإليك المصير، فلا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها المسلمون عباد الله، tayari tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ni moja kati ya miezi minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipandisha cheo akaiita kuwa ni miezi mitukufu. Anatuambia ndani ya Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Minha, kati ya hiyo 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne ni miezi mitukufu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaibainisha kwa majina hiyo miezi minne akisema, inna zamana qad istadara ka hay'ati yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaitaja hiyo miezi minne kwa majina yake aliposema miezi mitatu inafuatana, thalathatun mutawaliyat, mitatu kati ya hiyo minne inafuatana, inayofuatana Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram, na mwezi wa nne ni mwezi wa Rajab. Hakika hii miezi minne ni miezi ambayo ina historia, na katika yale ambayo watu walikuwa wanajikinga kuyafanya ndani ya miezi hii minne, almuslimuna walkuffar, ni pamoja na kuingia katika mapambano, bali ilikuwa ni kipindi ambacho watu wanakaa mbali na maasiya, wenye fujo wanaacha fujo zao, wenye tabu wanaacha tabu zao, na hii inaendana na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi minne, au msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi yote 12. Ndio maana katika historia ya Waarabu vita vyovyote vilivyokuwa vinapiganwa ndani ya mwezi kati ya hii miezi minne wanaita vita vya waovu, harbul fujjar. Wa hadha in dalla ala shay fa inma yadullu ala ta'dhimi hadhihi al-ashhur. Na hapa kama kuna kitu tunajifunza ni ile heshima ambayo miezi hii ilipewa tangu zama na zama. Na Waarabu wana historia katika hili, waliipa miezi hii heshima mpaka wengine wakapitiliza, wakawa wanafanya mambo ambayo hayaendani na utaratibu wa Uislamu. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema hili wacha, hili toa, yakabaki yale ambayo tunatakiwa tuyasimamie kwa mujibu wa sheria. Yapo mambo mengi ambayo yanaonyesha ni jinsi gani al-Arabu Kanu yuadhimuna hadha shahr, mambo ambayo yanaonyesha namna gani Waarabu walivyokuwa wanautukuza hasa mwezi wa Rajab, bali jina lenyewe tu linaonyesha kwamba ni mwezi unaoheshimiwa, lianna Rajab min at-tarjib wa huwa at-ta'dhim, kwa sababu neno lenyewe Rajab linatokana na neno tarjib, na tarjib maana yake ni ta'dhim, kukiadhimisha kitu ama kukitukuza kitu. Kwa hiyo katika yale ambayo yanaonyesha heshima ambayo mwezi huu wa Rajab imeipata ni pamoja na jina lake. Lakini jambo la pili ni mwezi ambao umebahatika kuwa na majina zaidi ya 10, ijapokuwa jina maarufu kwetu ni jina la Rajab. Lakini pia Waarabu zama hizo walikuwa wana utaratibu, wale ambao walikuwa bado hawajamfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa unapoingia mwezi wa Rajab kwao kinakuwa ni kipindi maalum kwa ajili ya kuwaombea dua wote waliowadhulumu mwaka mzima. Kwa hiyo mwezi wa Rajab unakuwa ni mwezi maalum kwa dua maalum. Hatujafunzwa hivyo na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hii ni picha kati ya picha nyingi zinazoonyesha jinsi gani Waarabu hata kabla ya kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanautukuza mwezi wa Rajab. Na cha ajabu, dua walizokuwa wanaziomba walikuwa wanajibiwa, mpaka baadhi ya masahaba wakamuuliza Umar ibn al-Khattab, ya amira al-mu'minin, tunajua wanachofanya hawa mabwana sicho, lakini kwa nini dua zao zinajibiwa? Akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu dua zao ili waendelee kubaki kwenye kiza na kupotea, lakini hisabu yao ni siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama watakiona chemtemakuni. Ayuha almuslimuna ibadallah, huu ni utangulizi ili tupate njia ya kubainisha baadhi ya mambo ambayo sisi Waislamu vipenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunayafanya, mambo ambayo hatujafunzwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaliyozushwa ni mengi, lakini kwa muda huu mfupi tuashirie walau mambo mawili kwa utangulizi. Jambo la kwanza katika mambo makubwa yaliyozushwa ndani ya mwezi wa Rajab, na huenda hili lilifanyika usiku wa kuamkia leo, yani usiku wa Ijumaa, maana ndivyo hadithi zao dhaifu zinavyoelekeza. Ni swala moja inaitwa swalatu raghaib. Huenda baadhi yenu mlishaiswali hii swala zama hizo. Salatu raghaib ikoje? Ni swala ambayo inahitajia moyo kidogo, maana ina ugumu. Swala hii inaswaliwa usiku wa Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, na usiku wa Ijumaa ya kwanza ni huu tulioamkia leo, Inaswaliwa baina al-maghrib wal isha, na idadi ya rakaa zake ni 12. Katika yale yaliyomo katika kila rakaa, baada ya kusoma suratul Fatiha inasomwa inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu kwenye rakaa hiyo hiyo, na inasomwa suratul Ikhlas qul huwallahu ahad mara 12 katika kila rakaa. Kwa hiyo mwenye kuswali anaswali hivyo, kila baada ya rakaa mbili anatoa salamu. Lakini zaidi ya hapo kuna swala nyingi kweli kweli za kumswalia Mtume, kuna nyiradi nyingi kweli kweli za kuomba. Sasa cha ajabu, wamemzulia Mtume alayhi salatu wassalam kuwa ameifundisha swala hii, alafu akasema katika kubainisha fadhila. Sikiliza haya maneno ya uongo aliyosingiziwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wameunda ibada alafu wakaunda na malipo, lakini malipo yenyewe jinsi yalivyokuwa makubwa hayafanani na ibada. Wanasema Mtume amesema baada ya kuifundisha hii sala, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, wa huwa Allah, na apa kwa Allah, ma min abdin wala ama salla hadhihi sala, hakuna muumini yoyote atakayeswali swala hii ya ajabu hii, awe wa kike au wa kiume. Hakuna muumini yoyote atakayeswali swala hii awe wa kike au wa kiume, anapata nini? Wamemwandalia malipo makubwa, malipo ya ajabu sana.
Wanasema ghufira lahu jami'u dhunubihi, atasamehewa madhambi yake yote, walau kanat mithlu zabadi lbahr wa adadi raml wa wazni ljibal wa waraqi lashjar, atasamehewa madhambi yake yote hata kama yatakuwa na wingi wa povu la maji, wingi wa idadi ya mchanga, wingi au ukubwa wa uzani wa milima, au wingi wa majani ya miti. Atasamehewa madhambi yake yote yawe yatakavyokuwa. Hawajatosheka na hapo. Qalu wayushfaa yauma alqiyama fi 700 min ahli baiti mimman istawjaba an-nar, na siku ya Kiyama atapewa nafasi ya kuwaombea msamaha watu 700 katika jamaa zake ambao tayari walishahukumiwa kuingia motoni. Yani kwa namna hii, kwenye ukoo mmoja ni mtu mmoja tu akiswali swala mara moja, sisi wengine hatuhitajiki tufanye ibada. Maana sidhani kama kuna ukoo wa watu 700 katika hali ya kawaida. Labda tuanzie kwa baba yetu Adam. Wanasema ahlul ilm, akiwemo Ibn Qayyim al-Jawziyya na Ibn al-Jawzi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Al-Allama Ash-Shawkani pamoja na wengine, hadha alhadithu mawdhu', hadithi hii ni hadithi ya kutunga, pamoja na kwamba imewekewa malipo mazuri. Lakini ni ipi historia ya swala hii? Swala hii haikuwepo zama za Mtume alayhi salatu wassalam, wala haikuwepo zama za masahaba Allah waridhie, wala haikuwepo zama za wanafunzi wa masahaba Allah waraham. Ilikuja kuibuka mwaka wa 400 na min alhijrati nabawiya, kwa lugha nyingine kwenye karne ya 5. Baitul Maqdis, Palestine, alikwenda bwana mmoja anaitwa Ibnu Abil Hamra, anatokea miji ya Naburan. Ameingia msikitini baada al-maghrib, baada sala, akasimama peke yake akaanza kuswali, na sauti yake ikawa inasikika kidogo, watu wakavutika na ile sauti, wakaanza kujisogeza kama maamuma mpaka safu zikajaa. Ikarudiwa ikarudiwa mpaka ikawa mazoea kwamba inapofika Rajab hiyo swala inaswaliwa, lakini vile vile Shaaban hiyo swala inaswaliwa. Ndio maana ukiangalia wanachuoni walioishi kabla ya karne ya 5 mwaka wa 400 kuja nyuma, huwezi kuona kwenye vitabu vyao wanazungumzia dubwasha linaloitwa salatu raghaib, kwa sababu hata kuzushwa kwake kulichelewa, ni karne ya 5 min alhijrati annabawiya. Hii ni swala ambayo baadhi ya watu wanaiswali, lakini hata kama si swala hii, swala yoyote ambayo utaifanya kuwa ni maalum unaiswali katika mwezi wa Rajab, haiswaliwi hiyo swala miezi mingine, hiyo swala itakuwa ni ya kizushi, kwa sababu neno la wanachuoni wa kisunna linakaribia kuwafikiana kwamba ayu hadithin fi dhikri saumi Rajab wa salati ba'dhi layali fi kadhibun muftara, kila hadithi ambayo inazungumzia kufunga katika mwezi wa Rajab na kuswali baadhi ya swala maalum usiku wowote katika masiku ya mwezi wa Rajab, hadithi hiyo itakuwa ni ya uongo, amezushiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo swala maalum utakayoswali kwa ajili ya Rajab, hata ikiwa raka mbili, usiseme hadithi ile imetaja 12, mimi nimeswali mbili tu, madamu ni maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab, ukiamini kuna fadhila fulani, kuna ubora fulani, swala hiyo itakuwa ni swala ya kizushi, na wewe unayoswali una haki ya kuitwa mzushi, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajaifundisha, na imethibiti katika maneno yake, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun ay mardudun ala sahibihi ghairu maqbul, yeyote ambaye atafanya lolote katika hii dini na halijafundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, jambo hilo halitakubaliwa, atarudishiwa huyo mfanyaji. Albid'a athaniya, bid'a ya pili ambayo imezushwa katika mwezi wa Rajab na inafanywa kwa kasi sana, siyamu shahri Rajab au takhsisu baadhi ayami hadha shahr bisiyam, ni kufunga baadhi ya masiku ya mwezi wa Rajab kwa itikadi kwamba kuna fadhila maalum, kuna ubora maalum, kuna thawabu kubwa zaidi kuliko thawabu zinazopatikana katika miezi mingine. Naam, Ahlul Bid'a wametengeneza hadithi nyingi Zaidi ya 10, zaidi ya 20 tu wanahimiza watu kufunga katika mwezi wa Rajab. Si vibaya nikawatajia walau hadithi moja. Wanamsingizia Mtume alayhi salatu wassalam kuwa amesema, inna fil jannati nahran, hakika ndani ya pepo kuna mto, yuqalu lahu Rajab, mto huo unaitwa Rajab. Si tulikuwa tunajua kuna sijui mlango unaitwa Rayyan, sijui kuna kitu gani. Leo watu wa bid'a wanatuongezea inna fil jannati nahran, katika pepo anasema kuna mto, yuqalu lahu Rajab, huu mto jina lake unaitwa Rajab. Man sama yawman fi Rajab, atakayefunga walau siku moja katika mwezi wa Rajab, saqahu Allahu min dhalika nahri, Allah subhanahu wa ta'ala atamnywesha siku ya Kiyama katika maji hayo ya mto wa Rajab. Hadha alhadithu batilun mawdu', hadithi hii ni batili na ni hadithi ya kuunda, ni hadithi ya kutengeneza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bilhaqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-karihun walau kariha al-mushrikun. Ibadallah, usikum thaniyan kama usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi falaqad faza wa naja almuttaqun. Tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Ni yapi hasa ambayo tunatakiwa tuyafanye ndani ya mwezi huu ili tuwe sahihi? Ni lazima turudi kwenye mafunzo na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, alayhi salatu wassalam alikuwa na jambo maalum ambalo analifanya katika mwezi wa Rajab kutafuta wingi wa thawabu na fadhila, jambo ambalo hakuwa analifanya katika miezi mingine, iwe ni ibada ya kivitendo au iwe ni ibada ya maneno au jambo jingine lolote. Haipo hadithi iliyo sahihi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam katika mwezi wa Rajab labda alikuwa na funga ya namna hii na swala ya namna hii na jambo la namna ile. Hapana, bali kwake mwezi wa Rajab ulikuwa ni kama miezi mingine. Nini maana haya maneno? Haya maneno hayana maana kwamba mwezi wa Rajab hauna heshima, lakini heshima ya mwezi wa Rajab iko wapi? Turudi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kilichoelekezwa ndani ya Qur'an ndicho alichokuwa mtume anakifanya na ndicho ambacho wema waliotangulia walikuwa wanafanya na ndicho ambacho sisi vipenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tufanye. Allah anasemaje? Turudie aya ambayo tulianza kuisoma, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ni mambo mawili kwa moja. Dhalika ad-dinul qayyim, kuizingatia kalenda kama ilivyo ndiyo dini ya sawa, kwamba miezi ya Kiislamu ni miezi 12, ndani ya hiyo 12 iko miezi minne ni miezi mitukufu. Kwa hiyo kwanza hilo tunatakiwa tulitambue, na maana ya kulitambua hilo ni pamoja na Waislamu kuitambua kalenda yetu ya Kiislamu. Wa ila utajuaje huyu ni Rajab? Utajuaje yule ni Jumada? Utajuaje mwezi unaofuata ni Shaaban? Utajuaje leo ni tarehe 3, 4, 5, 6, 7? Kama hufuatilii mwandamo na hufuatilii kalenda ya Kiislamu. Wa hadha mimma yusafu lahu, na hakika hili ni jambo ambalo tuna haki umma mzima wa Kiislamu kusikitika. Miezi ambayo kwetu ni dili sana, tunafuatilia kwa karibu, ni mwezi wa Dhulhijja, maana ndani yake kuna Idi, nyama zitaliwa na damu zitamwagwa, na mwezi wa Ramadhan kwa sababu ya funga, na mwezi wa Shawwal kwa sababu ya mpunga. Ndio miezi ambayo sauti zinasikika, tumeachana, huyu kawahi, huyu kachelewa. Lakini leo mnajua nani aliyewahi, nani aliyechelewa? Leo nani kawahi kwenye huu mwezi? Mwezi wa Rajab, nani kawahi? Nani kachelewa? Tumeachanaje? Ilikuwaje? Mwezi umeonekana wapi?
Sidhani kama yuko aliona mwezi hapa 29. Yupo? Wala hatujautafuta wa nini? Kwa hiyo kalenda yetu hatuna habari nayo. Yaani yanayotuhusu yametushinda, tunatafuta asiyotuhusu ndio tunajibebesha. Dhalika ad-dinu alqayyim. Waislamu walilielewa hili wakati wa Umar ibn al-Khattab, wakaweka kalenda ambayo ni rejea katika mambo yao ya kihistoria na mipango yao ya kikazi na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Inawezekana hatuwezi kuitumia kalenda yetu tuendane na mambo haya ya kitaifa sawa bin sawia, lakini kuna mambo yetu mingi kalenda hii inatakiwa isimamie, ikiwemo pamoja na kujua ibada mbalimbali kama vile ibada ya funga. Kila mwezi tunafunga siku tatu, siku nyeupe. Ni lazima ujue leo tarehe ngapi, maana zinafungwa tarehe 13, 14 na 15 kwa mwezi muandamo, sio kwa kalenda ya Januari na Disemba. Kwa hiyo lazima ujue. Lakini zaidi ya hapo kuna ibada ya kutoa zaka, kuna ibada ya kutoa zakatul mal. Siku tunazozihesabu ili tukamilishe mwaka ni za mwaka huu wa Kiislamu wa Hijria, sio kalenda ya jua, maana siku za jua ni nyingi kuliko siku za mwezi. Kwa hiyo kama kalenda yako ya zaka unatumia Januari wa akhawatuha, wewe utakuwa unachelewesha kutoa zakatul mal. Katika kalenda ya Kiislamu hakuna tarehe 28 wala hakuna tarehe 31. Nahnu ummatun la naqra wala naktub, ashahru hakadha wa hakadha wa hakadha au hakadha. Bwana Mtume alisema sisi hatujui kusoma, hatujui kuandika, lakini mwezi ima ni siku 29 au siku 30. Na ukifuatilia unakuta kalenda ya Kiislamu siku zake zinazokamilisha mwaka ni chache kuliko hii kalenda nyingine. Ndio maana Ramadhani kila siku huwa inarudi nyuma. Hii kalenda ya jua ya Disemba wa akhawatu huwa haibadiliki. Sisi ndio tunazunguka kwenye hiyo kalenda kwa mwezi ule ule. Mwaka jana tulifunga Ramadhani, sikumbuki ilianza tarehe ngapi, lakini tarehe ambayo Ramadhani inatarajiwa kuanza mwaka huu iko nyuma ya tarehe ya mwaka jana. Mwaka huu matarajio labda tarehe 2, matarajio inategemea na kuandama kwa mwezi, lakini matarajio tarehe 2 mwezi wa 4, kama nitakuwa niko sawa. Mwaka jana sidhani kama tulianzia hapo. Hii inaonyesha kwamba kuna tofauti kati ya kalenda ya Kiislamu na kalenda isiyokuwa ya Kiislamu. Sasa kama Muislamu hujui hii kalenda, kuna vitu vingi utavifanya nje ya utaratibu. Dhalika dinul qayyimu. Kwa hiyo la kwanza itambue kalenda yako, lakini ukitambua hii kalenda uyatekeleze yale ambayo unatakiwa kuyatekeleza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kina mama wanaooleka na kuachika, wale wanaohesabu eda ya mwezi, labda period yake imekatika, miezi inayotumika ni hii ya Kiislamu, sio miezi ya jua. Miezi inayotumika ni miezi ya Kiislamu. Kwa yule ambaye eda yake ni miezi mitatu, yule ambaye hajaingia katika period au ameivuka period mpaka imekata tayari ni mtu mzima. Kwa yule ambaye tayari yuko kwenye period anaipata kila mwezi, huyu anahesabu vile vipindi vya period na vipindi vya tahara. Dhalika ad-dinul qayyim. Lakini jambo la pili tuliloelekezwa la kuzingatia na ni muhimu sana, Allah anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Piga mstari hapo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hii miezi minne hii msizidhulumu nafsi zenu. Lakini katika miezi yote pamoja na hii minne ya mwaka mzima pia msidhulumu nafsi zenu. Anasema Abu Qatada rahmatullahi ta'ala alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatukataza tusifanye dhulma katika hii miezi minne, ijapokuwa katazo hili linafanya kazi katika miezi yote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anavyoumba, alafu anakipa ubora katika viumbe vyake akitakacho, kama alivyosema Allah subhanahu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah subhanahu wa ta'ala huumba atakavyo, alafu ana khitari. Amewaumba malaika, akachagua baadhi ya malaika wakawa bora kuliko wengine.
Ametuumba wanadamu akawachagua mitume wakawa bora kuliko wasiokuwa mitume. Ameziumba siku akaichagua Ijumaa ikawa bora kuliko siku nyingine. Ameiumba miezi akaihitari hii miezi minne ikawa ni bora kuliko miezi mingine. Maelekezo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika hii miezi minne. Nini maana ya dhulma? Neno dhulma linakusanya kila aina ya maasiya, kuanzia ushirikina unaitwa dhulma. Maasi mengine ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma. Dhulma unayomdhulumu mwenzako pia ni dhulma kama tunavyotambua. Kwa hiyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika hiki kipindi. Hili ni katazo ambalo linatutaka tuepuke kila aina ya maasiya. Lakini upande wa pili, ukiepuka maasiya unaingia katika taa. Kwa hiyo cha kuzingatia na cha muhimu, tubaki katika njia ya sawa. Ni kipi ambacho Uislamu unatutaka tufanye katika mambo ya ibada za kawaida tufanye? Ni kipi ambacho Uislamu umetukataza tusifanye, tukiache? Hapo itakuwa tumeutendea haki mwezi huu wa Rajab. Bali baadhi ya wanachuoni walifikia kusema kama ambavyo kufanya dhambi katika miezi mitukufu adhabu yake ni kubwa kuliko miezi mingine, vile vile kufanya taa katika miezi hii thawabu zake ni nyingi kuliko miezi mingine. Haya ni maneno ya baadhi ya wanachuoni. Kama yatakuwa sahihi, si mlango wa kufunguliwa eti tubuni ibada zetu, tuzushe ibada zetu, tutengeneze ibada zetu. Tusimame pale pale alipotuacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizushe, kwani tayari mmeshatoshelezwa. Tumezungumzia bid'a ya kuswali swala maalum katika mwezi wa Rajab, tukazungumzia funga maalum inayofungwa katika mwezi wa Rajab, na tukaeleza kwamba haya hayajathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tukiwa tunahitimisha, ili tuelewane vizuri, hatujakatazwa kufunga kabisa katika mwezi wa Rajab, hatujakatazwa kuswali kabisa katika mwezi wa Rajab. Kama ulikuwa unaswali qiyamul layl miezi ya nyuma, ruksa, endelea na ibada zako. Kama kuna swala za sunna zilizothibiti ulikuwa unaswali, ziwe za usiku au za mchana, ruksa, endelea. Kadhalika katika funga, kama wewe ni mkereketo wa Alhamisi na Jumatatu, hewallah hayya halan. Kama wewe ni mkereketo wa ayyamul bid, endelea kufunga. Swaumu ya Nabii Llahi Daud, yasumu yauman wa yuftir yauman, songa mbele. Kilichokatazwa ni ule umaalum ambao watu wameuweka katika mwezi wa Rajab na haupo katika miezi mingine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi 'azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Khitaman, kwa kuhitimisha, Ijumaa za hivi karibuni tulikuwa na utaratibu tunalitumia pia hili eneo, ijapokuwa halikuwa limekamilika, lakini leo imeshindikana kabisa kulitumia. Ndio maana mnaona kwamba kuna zahma, kama vile hakuna utaratibu unaoeleweka. Mtatuia radhi katika hilo. Kinachoendelea ni kukamilisha ujenzi ili tuweze kulitumia hilo eneo kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo mtatuia radhi ndani ya siku kadhaa, pale ambapo litakuwa tayari tutarudi ili tuendelee likiwa tayari limeshakamilika. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.